Hola.
My name is Dino Ciccone. I'm the captain on board today's flight. Assisting me on the flight deck is Captain Alexander Glass, as well as First Officer Khalil Sifa. Captain Supervisor, Highway.
Real Media ni sehemu sahihi ya kupata stori mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Sasa kubwa zaidi ni kuja kuangazia kikosi cha Simba Sport Club ambacho kimefika pale nchini Morocco kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa 2021 2022 ya ligi kuu ya Tanzania bara. Na Simba wameweza kufika pale na Yanga pia tumeweza kuona ameweza kufika katika nchi hiyo Morocco kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kujiweka sawa. Sasa tumejaribu kuangazia Simba ambavyo wanaendelea na mazoezi yao kama unavyoweza kuona hapo katika picha, wanaendelea na mazoezi yao kama kawaida, na wachezaji ambao wameweza kuwasajili kama Peter Banda pia wameweza kufika katika mji huo, katika nchi hiyo ya Morocco. Maandalizi ya msimu mpya yanaanza hapa Rabat, Morocco. Kwa hiyo Simba ameweza kufikia katika mji unaitwa Rabat nchini Morocco. Hapo ndipo waweza kufikia. Kwa kama unavyoweza kuona hapo, tunajaribu kuangazia kikosi cha Simba na wachezaji wote ambao wameweza kufika kama unavyoweza kumuona hapo Mohamed Hussein Tshabalala anaweza kufika na pia Pascal Wawa pia naye amekuwepo katika kikosi hicho ambacho kimeenda kule nchini Morocco katika mji wa Rabat ambao wameweza kufikia Simba Sport Club. Kama unavyoweza kuona wachezaji wao kama kina Walter Bwalya, kwa hiyo timu nzima, na pia kocha Didier Gomes da Rosa naye ameweza kufika katika nchi hiyo kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Simba Sport Club wapo pale nchini Morocco katika mji wa Rabat nchini pale Morocco, lakini pia Yanga Afrika nao wameweza kufika. Na haya ni mazoezi tu tunaweza kuiangazia kama unavyoweza kuona hapo, Onyango wakifanya mazoezi na wameshafika na wamefikia katika hoteli nyota 5 ambayo hawajaweza kuitaja jina, lakini ni hoteli ambayo wameweza kuifikia Simba Sport Club pale nchini Morocco katika mji wa Rabat. Na haya ni mazoezi kama unavyoweza kuyatizama, wanaendelea na mazoezi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa kama hivyo unavyoweza kuona. Mara zote tunaanza na dua na nguvu moja. Nguvu moja, hivyo ndivyo unavyoweza kusema. Hichi ni kikosi, lakini pia unaweza kuona hapo video baada ya kufika pale uwanja wa ndege. Sasa wakawa wanashuka katika basi kama hivyo unavyoweza kutizama. Hiyo ni Simba Sport Club bwana, ambao wako pale mjini Rabat, ambako mji huo upo nchini Morocco. Simba Sport Club wanajiandaa, kuna mchezo ambao watacheza na ya Dar es Salaam Young Africa. Hii ni inaitwa Ngao ya Hisani, ambapo watacheza Simba na Yanga. Watacheza mwezi huu tarehe 25, ambapo wanacheza Simba na Yanga Africa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo wanajiandaa sasa na msimu mpya ambao unakuja. Lakini pamoja na hayo kuna tetesi za usajili kama vile Chama ambaye anatakiwa kuondoka, lakini pia taarifa hizo bado hazijawa confirmed na timu yenyewe, kwa sababu mpaka sasa Chama bado hajaambiwa kama ataondoka. Na pia kuna Luis Jose Miquissone ambaye pia inaonekana anaweza kuondoka katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi, lakini taarifa zote bado hazijawekwa wazi. Hichi ni kikosi cha Simba ambacho tunakiangazia hapa kama unavyoweza kutizama hapo mjini Rabat, wakiendelea na mazoezi yao kama kawaida kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Ni Simba Sport Club, kocha wao Didier Gomes da Rosa kama unavyoweza kumuona akiwa na kocha msaidizi hapo Suleiman Matola. Hii ni Simba Sport Club na huu ni uwanja wa ambapo wameweza kushuka pale uwanjani na waweza kufika kama unavyoweza kuona huko nchini Morocco. Hii ni Morocco na ni kocha mkuu Didier Gomes da Rosa wa klabu ya Simba Sport Club. Hapa ilikuwa ni Casablanca, Morocco. Kikosi kimefika salama nchini Morocco kama unavyoweza kuona hapa, waliweza kufika katika uwanja huo wa Mji wa Casablanca na baadaye wakaondoka moja kwa moja kuelekea pale mjini Rabat ambapo ndio watakaopiga kambi yao katika mji wa Rabat nchini Morocco. Chini kikosi cha Simba Sport Club kama unavyoweza kutizama, yaani kikosi ambacho kinajiandaa kuhakikisha kwamba wanakuja kufanya poa katika msimu unaoanza 2021 2022 ambayo ligi hiyo huenda itaanza tarehe 29 mwezi huu. Kwa hivyo ni swala la kusubiri kuona mambo yanakwenda namna gani, lakini hichi ni kikosi ambacho tumeweza kuangazia. Wachezaji wameweza kufika salama na hakuna majeraha mpaka sasa, na timu ya Simba ambao wameweza kuconfirm. Kwa hivyo kikosi kiko salama na kila kitu kinaenda salama kama wao walivyoweza kuzungumza, kwani mpaka sasa tuna taarifa yoyote kama kuna mchezaji ambaye ameumia labda toka alipoondoka hapa na kwenda huko nchini Morocco, lakini kikosi kiko poa kama ulivyoweza kuona kimewasili salama nchini Morocco. Hicho ni kikosi cha Simba Sport Club kama unavyoweza kuona. Pia hapa wakati inaondoka unaweza kuona hapo picha za hizo picha moja kwa moja unaweza kutizama za Simba Sport Club ambao wameweza kuwasili nchini Morocco kuhakikisha kwamba kila kitu kitakuwa sawa pale na kuendelea kufanya kazi kama kawaida. Hapa ni picha ambazo zinaonyesha Simba walikuwa Dubai. Hii ndio safari yao kuelekea sasa Morocco. Kwa hivyo walipita Dubai hapo. Walikuwa hapo Dubai. Na hii ni video ikionyesha Simba Sport Club wachezaji wakifurahia sasa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Na hapo wanapanda ndege sasa kama unavyoweza kuona katika video. Wanasema tunaondoka nchini Tanzania kwenda Morocco na kwa kupitia Dubai. Kikosi kitafika Dubai leo usiku na kesho asubuhi kitaondoka Dubai kwenda Casablanca, Morocco. Ya, hiyo ni Simba Sport Club. Asante sana na usisahau kusubscribe. Hii ni Real Media. Bye bye.